Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga wamehoji ni kwa nini mgodi wa dhahabu Magambazi haufanyi kazi kwa muda mrefu wakati walishasema wapo tayari kufanya kazi. Madiwani hao wamesema hayo kwenye mkutano wa baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Handeni Januari 16 walipokuwa wakipitia marejeo ya bajeti ya mwaka wa fedha 2016 na 17 na 17 na 18 kilichofanyika katika ukumbi wa halmashauri hiyo.
Kwa ujumla madiwani wameshikwa na kigugumizi kwa kiasi kubwa sana. Zoezi la Magambazi linatoka mwaka 2016 kuwa tumepata mwekezaji mwingine baada ya kutoka wale wachimbaji wadogo wadogo. Cha ajabu mpaka sasa kazi ile haijaanza na hakuna mapato yoyote ya serikali ambayo yanaingia hata kihalmashauri. Maswali yamekuwa ni mengi sana kwa wananchi ambao wanatuzunguka, tunashindwa kujibu.
Ni muda mrefu wawekezaji walichukua lile eneo la Magambazi na waliahidi kwamba watakapoanza rasmi watatoa mapato katika halmashauri yetu. Lakini sasa ni muda mrefu sana umepita, mpaka muda huu ni kama mwaka mzima sasa tangu wamechukua wale wawekezaji, lakini hakuna chochote kinachoingia katika halmashauri.
Akitolea ufafanuzi wa swala hilo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Handeni William Makufu amesema wamebaini kuna tatizo kwa wawekezaji wa machimbo hayo kwa kuwa hawajaweka makubaliano yao sawa.
Baada ya kufanya uchunguzi wa kina ni kwamba inavyoonekana wale watu wa Tanzania Goldfield ambao wana asilimia 70 kiukweli na kwa uhalisia hawana mtaji wa kuinject pale kuwezesha uzalishaji wa kina kufanyika. Hilo ndio naweza kusema tu kwa ujumla wake. Lakini mbali na hapo, kwa maelezo ndio tuliopewa ni kwamba katika kuuziana kule kuna hela ambayo walikubaliana wale Tanzania Goldfield wawalipe Kanako. Sasa kwa maelezo ambayo tulipewa tena kwamba zile fedha bado hawajalipa.
Hata hivyo, Makufu amesema tayari kuna hatua za kisheria wamechukua kuhusu ukimya wa Magambazi, kwani kuna athari za mapato wanayopata.
Tunamwandikia kamishina wa madini kuomba ufafanuzi kwa sababu mgodi ule upo Handeni, lakini kisheria, kanuni na taratibu uko chini ya mamlaka ya kamishina wa madini. Kamishina wa madini ndiye anayejua nani yuko wapi, amewekeza nini na kwa mkataba upi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshaandika hiyo barua kuomba sasa maelezo ya ziada kutoka kwa kamishina wa madini kwamba kwa nini ule mgodi haufanyi kazi.
Ni mwaka mmoja na nusu tangu kutangazwa kuanza kwa mgodi huo, lakini hadi sasa hakuna kinachofanyika, ambapo kwa hali hiyo halmashauri inapata hasara kwa kukosa makusanyo ya kodi. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.